بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Amma ba'd, naendelea darsa yetu katika kitabu sharh kitabu adabu al-mashi ila salah, sharh kitabu adabu al-mashi ila salah, na tuko katika kitabu zaka, bado tunaendelea nayo, na insha Allah leo tunaingia katika kauli yake Sheikh aliposema kwenye sadaqatu tatawwu masnuna. Anasema kauluhu, kauli yake aliposema wa sadaqatu tatawwu, na sadaka ya sunna, yani ya tatawwu, ya kujitolea ndio ya sunna, masnunan kullu waqtin, hii imesuniwa wakati wote ule, haina wakati maalum, haikuwekewa hadi kwamba wakati fulani itolewa na mali mpaka ifike kiasi fulani. Wasirran, na kuitoa kwa siri afdal, ni bora zaidi. Wakadhalika fi sihhatin wa bitibin nafsin, na vile vile katika siha unatoa wewe na siha zako, unaweza kuchuma bado tena. Wabitibi nafsin, na kwa nafsi yako unatoa iko radhi, imefurahi, imeridhika kabisa, unatoa ndio inavyotakiwa. Wa fi Ramadhani, na vile vile katika Ramadhani inafaa kutoa zaidi, nayo hiyo lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo. Ramadhani alikuwa ajwadu nnas kama ilivyosimuliwa, kana ajwadu nnas fi Ramadhani hina yalqahu Jibril, hasa pale anapokutana na Jibril kwa kumfundisha Qur'ani. Wa fi awqati hajatin, na vile vile katika nyakati za haja, yani mtu ana haja na shida wakati wote, basi sadaka tatawwu imesuniwa kuitolea, kuitoa. Haikuwekewa wakati maalum, yani hadi mpaka maalum kwamba itolewe wakati fulani wakati fulani, haifai kutolewa kama ilivyo wakati sadaka ya faradhi mpaka ifike nisabu. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah ta'ala aliposema fi yawmin dhi masghaba, katika siku ambayo yenye masghaba, yenye shida, njaa kali sana, yani watu wakiona tabu sana ndio wanaweza kutoa. Yeye tena ndio akasema yatima dha makraba, yatima alikuwa na ukaribu na wewe jamaa yako, au miskina dha matraba, au maskini ambaye ana shida na dhiki, huyo maskini. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema sadaqatu tatawwu mustahabbatun fi kulli waqtin, sadaqa ya tatawwu ya sunna hii mustahabba ni yenye kupendezeshwa, fi kulli waqtin, katika kila wakati, sirran wa jahara, kwa kutoa kwa siri, kwanza kwa dhahiri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao, billaili wan nahari, usiku na mchana, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa dhahiri wanatoa. Allah akasema falahum ajruhum inda rabbihim, basi watapata hawa malipo yao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, na wala hapana hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika huko akhira, siku ya kiyama hiyo. Surat al-Baqara, Surat al-Baqara hiyo. Anasema wa i'lanun bisadaqatin afdal idha kana yatarattabu alayhi iqtida'an bihi, na kutangaza sadaka katika kuitoa ni bora, lakini idha kana, itapokuwa, yatarattabu alayhi iqtidaa bihi, yatapatikana kwa kufanya hivyo kuwafuata watu, kuiga, yani kufuata vile na watu wengine wakatoa. Yani kama unawashajiisha, maana na wao kama ukifanya vile itapatikana watu na wao wataweza kutoa, basi ni bora kuitangaza wakati kutoa sadaka. Wa ila, na kama haipatikana hivyo, yani haito pangikana kwamba nikifanya hivi watatokea watu wataiga, wanao watatoa sadaka, watafata maana yake, basi anasema ikiwa haikupatikana hivyo, fa inna sirran afdal, basi kutoa kwa siri ni bora zaidi. Kama itakuwa wanajulikana, hata kama nikitangaza hawatatokea watu na wao kushajiika kuweza kutoa, basi kutoa kwa siri ni bora. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala, in tubdu sadaqat, ikiwa nitadhihirisha sadaka, fa ni'mahi, basi ni jambo zuri sana kufanya hivyo. Wa in tukhfuha, na ikiwa mtazificha hizo sadaka hizo, watuutuha alfuqara, na mkawapa mafakiri, fahuwa khairul lakum, basi kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi. Wa yukaffiru Allahu wa yukaffiru ankum min sayiatikum, na atakufutieni Allah kutokana na makosa yenu mnayofanya. Wallahu bima ta'maluna khabir, Na Allah yeye kwa yote mnayofanya nyinyi binadamu, yeye ni mwenye habari nayo, hana asilolijua. Surati al-Baqara ya 271. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu, watu aina saba atawafunika wao Allah Taala fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo patakuwa hapana kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Na kivuli chake Allah kitaja sio kwamba kivuli chake, kivuli cha arshi yake, sio kwamba jua litakuwa juu ya Allah, Allah atoe kivuli. Hapana, Allah hakuna kitu kitaweza kukaa juu yake Allah tabaraka taala, chochote kile. Kwa hiyo watu aina saba hawa atawafunika Allah katika kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye tu. Wa kwanza wafihim, na katika watu saba hawa akamtaja rajulun, na mtu ambaye tasaddaqa bisadaqatin, ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha hiyo sadaka yake, hata mpaka la ta'lamu shimaluhu, ukawa haukujua mkono wake wa kushoto, ma kile ambacho tunfiqu yaminuhu, unatoa mkono wake wa kulia. Hii ni kinaya tu ya kuweza kufanya siri kuitoa sadaka. Sio kwamba kweli unaweza ukatoa mkono wa kushoto usijue, lakini kinaya kwamba mtu kama ataweza kuificha sadaka yake akaitoa, basi ni bora sana. Hadithi rawahu al-Bukhari, ameitoa Imam Bukhari katika rakamu 1423 wa Muslim na Imam Muslim katika rakamu 2380. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim. Hapana, inshallah hii itakuja kuendelea. Anasema wa sadaqatu tatawwu'un masnunatan kulli waqtin, na sadaka za tatawwu za sunna maana yake ni zenye kusuniwa kutolewa kila wakati. Wa sirran afdal, na kutoa kwa siri ni bora zaidi. Wakadhalika fi sihhatin, na vile vile mtu akiwa katika siha bado na nguvu zake. Wa bitibi nafsi, na kwa nafsi yake yenye radhi imefurahi kabisa, basi ni bora zaidi. Tena wa fi Ramadhani, na katika Ramadhani vile vile ni bora zaidi kutoa hapo. Nayo lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufanya kwake hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Wa fi awqati alhaja, na katika nyakati za haja. Liqaulihi ta'ala, katika kwa kauli zake Taala aliposema fi yawmin dhi masghaban, katika siku ambayo yenye shida yenye njaa maana yake. Kwa hiyo pana haja hapa ndio wanatoa sadaka. Ndio wanasema Sheikh, sadaqatu tatawwu, sadaqa za sunna mustahabban fi kulli waqtin, ni zenye kupendezeshwa katika kila wakati, wakati wowote, tena sirran wa jaharan, kwa siri na kwa dhahir. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema Allah, alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao, billaili wan nahari, usiku na mchana, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahir, falahum ajruhum inda rabbihim, basi wao watapata malipo mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na hapatakuwa na hofu juu yao na wala wao hawatahuzunika. Kwa hiyo sadaka ya tatawwu ni kitu ambacho kimesuniwa kila wakati, na kama alivyosema wal i'la'u bi sadaqati afdal, na kuitangaza sadaka ukaitoa kwa dhahiri ikajulikana ni bora, lakini idha kana yatarattabu alayhi iqtidaa, ikiwa inapatikana kwa kufanya hivyo kufuata watu na wao wakatoa, kama vile wakapata kuwaliwazika na kufuata wakatoa wengine wakashajiika, basi itakuwa bora. Wa illa, na kama si hivyo, fa inna sirra afdal, basi kufanya siri ni bora zaidi, kama qala taala, kama alivyosema Allah mwenyewe taala, in tubdu sadaqati fa ni'mahi, ikiwa mtadhihirisha sadaka basi ni jambo bora sana kufanya hivyo. Fa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, na ikiwa mtazificha na mkawapa mafakiri, fa huwa khairul lakum, basi kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum, na atakufutieni nyinyi Allah makosa yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale ambayo nyinyi mmeyafanya ni mwenye habari zote. Na amesema Mtume SAW sallam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba atawafunika au siku Allah siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Na ndani yake akamtaja mtu mmoja, wa rajulun tasadaqa bisadaqatin, akatoa sadaka, fa akhfaha, kaificha, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka ukawa haukujua mkono wa kushoto kile kilichotolewa na mkono wa kulia. Hadha darsa yetu insha Allah taala Itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho, bado inaendelea katika hadithi ya Sahihi Muslim insha Allah taala, lakini haya yatakuwa kesho biidhnillahi tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.